Mkaguzi katika taarifa yake amebaini kuwa halmashauri yako imeshindwa kukusanya mapato kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo kiasi cha shilingi milioni 14,659,500 kutoka chanzo cha uchinjaji na ukaguzi wa nyama, kiasi cha shilingi milioni 11,800,000 kutoka kwenye kodi ya pango. Dosari hizi zimeendelea kuzorotesha ukusanyaji wa mapato na hivyo halmashauri yako kushindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato kulingana na makisio. Nimearifiwa kuwa mpaka tarehe 21 Juni 2024, Ijumaa iliyopita, halmashauri yako ya Nkasi ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 335,070, sawa na asilimia 75 tu ya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 133,755,000 ambayo ilikisiwa kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Ni dhahiri kuwa halmashauri yako haitafikia lengo la makusanyo ya mapato ndani ya mwaka huu wa fedha. Mwenendo wa ukusanyaji unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya Nkasi katika asilimia za ukusanyaji kwa muda wa miaka mitatu mfululizo imekuwa ikipungua, inazidi kupungua. Kuna nini? Rasi wanapungua. Mwaka wa fedha 2021 2022 walitakiwa wakusanye bilioni 2 milioni 743, wakakusanya bilioni 2 milioni 438, sawa sawa na asilimia 89. Mwaka 2022 2023 takiwa wakusanya bilioni 3, wakakusanya bilioni 2 na milioni 500, wakapungua kwenda milioni 80, asilimia 83. 2023 2024 takiwa ikusanywe bilioni 3 milioni 133, mmekusanya bilioni 2 milioni 335, sawa sawa na asilimia 77. Unazidi kupungua. 89 ilikuwa nzuri, ukarudi 83 kidogo afadhali, sasa mmefika 87. Kutokana na mwenendo huu usioridhisha wa ukusanyaji wa mapato, nikuagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upo unanisikia vizuri? Kutokana na mwenendo huu usioridhisha wa ukusanyaji wa mapato, nikuagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuunda timu ya wataalamu kuchunguza eneo la ukusanyaji na usimamizi wa mapato katika halmashauri hii. Uchunguzi huu uhusishe pamoja na mambo mengine namna vyanzo vinavyoibuliwa, takwimu za vyanzo vya mapato vilivyopo, revenue collection database, namna ya ukusanyaji unavyofanyika na kama fedha zote zinawasilishwa benki kwa wakati na taratibu za kuwalipa wakusanyaji.
Pongeze pia usimamizi, na sisi madiwani bado tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha hasa upotevu wa mianya ya fedha bado kuna shida, kwa sababu kukusanya ni jambo moja, kutumia ni jambo jingine. Tuna wajibu huo kama madiwani, hatuwezi kumwachia mkurugenzi na wataalamu wake. Halmashauri ni pamoja na wataalamu na wawakilishi wa wananchi ambao ndio sisi tumepewa hiyo dhamana.
Kwa mkoa umetupa wajibu, umetupa jukumu la kuunda task force kufuatilia jambo hili. Kwa nini mapato yanashuka kila mwaka? Tunafahamu sisi kama wilaya ni wasimamizi wa halmashauri. Mimi kama mkuu wa wilaya nafahamu nina wajibu huo wa kusimamia, na nikuhakikishie wajibu ulionipa nitaufanyia kazi kwa kadiri ya maelekezo ulionipa.